Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bon, tunashukuru Mungu kwa juu ni kawaida yetu ya kuambia Mungu asante kila siku kama anatupatia nafasi ya kumtumikia. Mimi nasema jina la Bwana libarikiwe, na mimi natoa tena shukurani zangu kwa mchungaji, baba mchungaji na maongozi yote ya kanisa. Bila ukawia, tutaenda tena kusoma. Tutaenda kusoma Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Malaki sura ya kwanza mstari wake wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi, tusome mbio mbio. Malaki 1:6 inasema hivi: un fils honore son père, un serviteur son maître. Si je suis père, où est l'honneur qui m'est dû? Si je suis maître, où est la crainte qu'on a de moi? Dit l'Éternel des armées, à vous, sacrificateurs, qui méprisez mon nom et qui dites, en quoi avons-nous méprisé ton nom? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutasoma tu neno fupi siku ya leo ya kuonesha kama Mungu anakuwaka na considérer kila mtu mwenye hamuheshimie, donc anamtraite sawa sawa na gisi tunajikomportaka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Comportement zetu zenye tuko nazo tunafishe kwa Mungu njo zenye zinatumaka Mungu anatutraite gisi anatutraite. Bwana Yesu asifiwe. Gisi mimi nakuwaka na tabia ya kusema aseme Dieu finit toujours kumettre mutu fasi kwenye ule mtu anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa juu tuko naishi mdunia leo, sasa nishakasema tena pa la fois passée, niko nakuwa napenda sana, mimi nawaza kwa Mungu joko na binti yamu ke tukue tunatosha akili zetu na macho yetu sana kwa mafundisho za nje. Kwa juu mafundisho za nje ziko zinatuharibisha sana. Inabidi kama unasema se imani yangu ni imani fulani, kanisa yangu ni kanisa fulani, il faut ujue kama doctrine zile kanisa par rapport na sadaka zinasema nini, par rapport na délivrance zinasema nini. Jue peke ujiambie ke niko d'accord na hii kanisa njo sindatembea nayo. Ndio maana uko unakuta watu, unakutana mtu yuko mwa kanisa, mais bitu bye banafundisha hapa peut-être juu ya kutoa, yeye haiko njo benye na mimi. Sasa mimi nawaza, mimi naona kama binakuwa naleta difficulté ya watu wengine kuona Mungu wa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu mahali hapa mwenye tunabudu ni ule ule Mungu wenye alikuwaka tangu mwanzo, mwenye aliumba dunia, mwenye alitumika na agano la kale. Juu mimi niko nasikia masiku batu biko banahubiri sana juu ya un dixième, banakuwa nasema seme un dixième ni ya mwagano la kale, Yesu alikia kavunja vitu vya mingi, c'est pas comme ça. Ingekuwa vile Mungu hangeweza ruhusu batu wenye baliandikaka Biblia batia mwebi vitabu. Kwa juu Mungu ni Mungu wa révélation. Kama aliweza révéler batu walikuwa nafaa Bible, hizi livre tu njo zenye bazichagule juu bazifanye pamoja, hakuna hata mwenye tunapasha kata humu. Bwana Yesu asifiwe. Donc leo nilikia tu kurappeler batu kama dîme haiko nani Ancien Testament, hapana. Dîme iko vile vile na Nouveau Testament. Kwa juu Biblia inatuambia tena, unaona Malaki ni nabii wa mwisho mwisho, njo nabii wa mwisho, njo kwenye Ancien Testament inaishia, juu tuingie mu Nouveau Testament. Bwana Yesu asifiwe. Mungu iko na lazima comportement yako, iko na lazima gisi utajikomporte naye. Na gisi tunajua shebote inakuwa tu kitu ya kusema tukumbushane, lakini tushafundishwa vitu vya mingi sana kuhusu sadaka. Hapa Mungu anatuambia nini? Aseme heshima yangu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka hata mie kwanza ile mfano nanikia sai, si niko tu mwanadamu, niko mtu. Jana nilikuwa natosha watoto wangu chini. Mimi naambia musha kuwa na tabia mbaya. Mimi nikana na watoto kumeza, mimi nakula, mimi najiexcuse kusema vile. Tunakula na watoto, mais les enfants bananza shimama, ningaliki kumeza, banashimama, kila mtu aisha nao, kila mtu ashatoka aishaenda. Nikabarudisha tena nikamwambia mkuya hapa juu mtaenda kwa watu kesho, itakuwa sasa siko nabafundisha na niko nabambia. Kama mie mwanadamu mimi naweza sirika, mimi nasema heshima yangu sione, si vile. Si nilitomboka nikaongeza reprimande watoto. Nikamwambia prochainement mkifaa vile hamtakula.
Donc sa tu mutafa tu tunekala na nye kumeza, nyi munashimama. Kesho mtaona natia chakula kumeza, mimi nakula nyipe mi peki. Mimi naambia gisi munafaa bakosa adabu na nyinyi mwende mpakule machungu zenu. Si njo mimi mwanadamu ule. Asa tuko na juliza Mungu mwenye hatupende mheshimie. Tunakuwa na kawaida kuyua kama sadaka ni 1000 francs, sadaka ni 500 francs. Banduku tuheshimie Mungu. Tuheshimie Mungu, njoo tuke Mungu alipenda tuzungumze siku ya leo. Tuheshimie Mungu juu ya mifuko zetu. Tukuwe nasikia hata haya. Tukaangalia wote gisu mtu tunaangara, ba manguo zenye siwezi sema bei, ba magari zenye siwezi sema bei, ba manyumba, ba maparcelle. Bien sûr que mtu hawezi pata kila siku na mtu akose kila siku. Me Mungu alinituma nikiambia bale watu wenye bashakuwa na kawaida ya kuyua kama sadaka kuletea Mungu ni 500 francs. Mtu mzima deja unatumikaka huko, mtu unaemea yako unakulaka kila siku iendo kwa Mungu. Me na kusema basi hata musemene c'est normal, mais dimanche siku ya Mungu nijivunje na mie nifanye venye haviwezekani. En tout cas Mungu alipenda leo shiba mimi na wewe tusikie neno. Mungu iko na lazima. Tusikuwe na shinda tunakia lia kwa Mungu nasema mbona mimi najenaka sana? Mbona mimi naomba sana? Mbona niko mtakatifu? Basha tufundisha vile vyote. Utakatifu ilete baraka. Utakatifu itatumanja tunaenda mbinguni. Kwa uko na lazima baraka ifo kwenda nyorosha mkono wako. Upatie Mungu na usaidie na watu wengine. Bila njoo vitakuletea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutabafundisha tu ase mbarikiwe, mena musione Mungu. Baraka fasi nyingine Biblia inasema se Mungu anapendaka mtu mwenye anatoaka na moyo yenye iko bien. Roho yako ikuwe bien. Donc usiseme ase jutu basi wanalomba sadaka nikuwe nenda iba sha nikie toa. Mungu atapokea ile sadaka yako, mele sadaka yako haitafanya bebi litumo na kia itwala. Tulinde utakatifu wetu, tuheshimie Mungu. So naleta 1000 francs juaze kwanza kwa kende bebea babako. Babako tu mzazi unasema leo mimi natoka, mimi nendo na papa. Si leo dimanche unatoka pa mkanisa sasa mimi nendo na unamuita. Unaambia papa njoo vile leo nichunge ndakia kuona. Na mimi sitakuya kwenye huko mikono wazi. Kisha unakuya babako vile anakungoya nasi kabisa leo sitatoka mtoto wangu yuko nakuya. Anakuchunga sasa unafika unafanya nini? Unamletea njoo 500 francs tena unaitia mu envelope unenyorosha. Na zile miaka zako, na zile kazi zako, na ile maisha yote yenye uko nayo. 1000 francs baba mzima, mama mzima. Uko jeune unaanza gusa makuta, unaweza pata makuta kuuza mapantalon, kufa kila kitu. Mesa kutolea Mungu ni 1000 francs, 500 francs. Apparemment Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi. Kama njoo yenyewe unapata, jua anasemaka Mungu anaangalia njoo roho yenyewe natoa. Me atwe mie siitike kama juma inaanzaka na inaisha. Kile kinatufaa vile ni nini? Hatutie Mungu mbele. Et pourtant Mungu kwa lazima tuele considération. Ukatia tu Mungu mbele sakisi tunakwaka tunakania vitu safi vile sheba mama unakuwa unakushaanza unasema tu ile kiato ndaiuza. Makuta yote nyonezi pata hata ni nusu nusu hata ni yote. Akili ya kwanza itaenda kwanza niende uze ile kitu. Sasa vile hapa shi wote tunabia watoto wa masomo bishaanza. Kila mtu kwa fa tout pour tout anaenda fa déjà nini confirmation. Tout pour tout makaibi tafika ile siku ya rentrée scolaire. Akosi hata 90% ya batoto biko tayari. Mais jua nini nafika dimanche akose au moins hata 10% ya Bakristo njo wenyewe banaweza kuwa hata tayari batafika mbele ya Mungu na Mungu anafurahi. Mu vyote vye tunapaswa kuwa napata kama Mungu yuko mbele sana, nimepata hii 10,000 francs. Ngwa kwanza nitoshe cha 10 nitie ngine 1000 francs Mungu pembeni. Nimepata tena 5000 ngwa nitosha mo 2000 nitie pembeni. Utashtuka saa ya kukia kuibada na unakia mbele za Mungu gisi yenyewe binafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mie sijue, mie kama mimi nakosa sadaka, mimi nasikia roho inaniuma sana. Na ibada yangu napita inaharibika. Unaweza ona na imeri yangu ina changer. Wala mi natoa tu kuko sasa mimi naambia Mungu hapa tu mimi sitoa hata mimi naenda tu tia mle mkitungu. Make nanda kwa tamu ibada mimi siko nasikia mzuri. Na muvitu vye vinatumaka mimi nakuwa naomba Mungu anibariki, Mungu iko temwe. Mimi naambia Mungu mimi napenda nisikuwe na kia mbele yako saba toto. Nisikie saa Shekina, nisikie na mimi mama mzima na Shekina tutoe saa. Mimi naambia Mungu mie vile sivifurahii. Mungu anapenda tumheshimie, ko tuna lazima kuona heshima yenye unampatiaka mubi yenye uko navyo. Jozi kwa sema tu mkinywa, mimi naheshimia Mungu, mimi napenda Mungu, mesa makuta yako, batoto wako njoo nawaza wa kwanza, bwana wako njoo nawaza wa kwanza, bibi yako, manguo, chakula, kisha Mungu njoo wa mwisho. Njoo Mungu hapa anatomboka anasema uwe l'honneur qui m'est dû. Ase heshima yenye mimi nastahili sasa iko wapi?
Juu anatuangalia anaona anakubariki. Na gisi tushajua tu ase dîme njo ayo ni deni na ayo ni donc iko fixe, ni pourcentage yenye iko fixe. Basi pale tushakuwa na watu maana ishakuwa sasa ni kutosha muhali. Bwana Yesu asifiwe. Ishakuwa sasa ni kutosha muhali, watu wa mingi na watu ase mie mimi nalipa dîme yangu inaishia kule. Sadaka ni 1000 francs. Sadaka ni 2000 francs. Kia kushangaza mtu anaweza toa hata dîme hata ya $10. Sasa alipata $100. Shana anarudia kule. Hata toa na sadaka. Mungu apendi vile banduku. Tujikaze omwe ku dîme 200 francs njo ile ju njo yenye inastahili kutoka kama ni ku 2000. 50 francs njo ile ju njo inastahili kutoka ku 500 francs. 1000 francs njo ile ju njo yenye inastahili kutoka ku 10,000. Mais huku sadaka haiko vile. Na njo kwenye Mungu anatukamatiaka pale. Mungu anasema nini? Ase sadaka ya ihari. Donc pale njo kwa anakuoneaka sasa. Donc ya kujisikia. Mungu sasa njo anakuona, maana wewe kujisikia kwako ni kunipa ma 1000 francs, ma 100 francs za kukatika. Hata makuta kukatika tupashe kuwa naitoa mkanisa, bapendo. Makuta tu kisha ona upeko unaona nakatika, chagulaka tu bieze zinafanana bien. Juu na kama unaenda heshimisha Mungu wako. Hata ni 1000 francs basi. Isikuwe ile airibike namna gani leta tu, hapana kwa Mungu hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kona lazima aone gisi gani yenye tunamheshimia. Na kumheshimia yenye kono lazima haiko na itafuta maabudu. Juu anaka watu wote kusifu na kuabudu tunavijua. Ana kama kuomba sama tukianza hapa tutaomba, lakini sina kwa ya sadaka. Tena kitu kile kinashangaza kwa watu wakishapenda kuomba sana, hawapendake kutoa. Na nishauliza Mungu ile nini, Mungu akaniambia sasa zile ni kazi za shetani. Zile ni kazi za shetani. Unaona unaweza omba sana lakini na sadaka upataki. Ifo kukimbiza ile kazi za shetani. Bien sûr kwa wale watu wenye iko na susia kutoa sa vile mimi hapa. Mimi unakuta saa moja vitu viko vinamsumbua. Ile ni kazi ya shetani, unapaswa fukuza na Mungu atakusaidia. Unafanya nini? Unaweza kupana sadaka zako. Bwana Yesu asifiwe. Andaa sadaka zako, lakini kama uko munombo ya wale watu be banakiana ma 1000 francs kwa Mungu, ma 500 francs, mama kuta kukatika, utakuta mwingine saa ya dîme kani $10 atatafuta kale kenye kaisha katika sema batenda j'arranger kule. Sono so naleta $10 ya kukatika, batebeba kwa échanger. Atakata ndani 5000 francs, make we dîme yako haikuenea. Bwana Yesu asifiwe. So unaona kama njo pale Mungu anasema anafinaka toujours kutia kila mtu fasi kwa anastahili. Ndio maana hatupashe ishi mkanisa na tuko tuna kwa na porter mahukumu kwa wengine na mabenediction ya wengine. Ujue gisi mtu mwingine anaishi na Mungu. Aujue gisi mtu mwingine anashikamata na Mungu. Ifo wewe peke ujiangalie useme juu ya nini siko nabarikiwa. Eske na mimi niko mbale watu wenye niko mama mzima, mimi nabeba 500 francs mkanisa, 1000 francs mkanisa. Mungu anaweza penda hata umoja tu utembee na migulu, useme ndatoka hapo kanisa na migulu, meutie sadaka yenyewe inaonekana kwake. Juu aone kama unamheshimia, aone kama unamogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa Mungu, na oga wa Mungu ndio ni kuacha dhambi. Mimi kwingine fasi kwa Mungu anaonaka kama tunamheshimia ni muibi vitunga hivi. Jo mwenye macho ya Mungu inakuwa kiko naangalia pale, anakuangalia anaona na louange zote zetu tunatapiga hapa, anaona na adoration hapa tosha fa, sio unaleta ka 500 francs kakukatika. Na uliacha makuta mwako. Noko na makuta kwengine msaka, mimi unase ndatoka mkanisa ndenda ku restaurant. Si ndio vile? Ndatoka mkanisa phone pate maziwa hapa nje. Mbona tafuta ka 500 francs kakukatika. Unapatia Mungu. Ujue kila siku senye uko na kia toa, macho ya Mungu kwa kuweko na kuona. Ndio tunatiaka maenvelope. Mais maenvelope inafinika vitu vya mingi. Inafinika vitu mingi kwa vingine vya unaona unasema, hii ni vitu gani vraiment? Na sama tukijiona tunaangalia gisi tuko tunasema hapana. Haiko njo gisi Mungu atubariki. Na njo utakuta baraka ziko na fani ziko zinaenda zinapunguka. Inakuwa watu sasa wanakuwa leo na makestion. Oh, mbona sasa sikukuwa naomba nilikuwa nabarikiwa. Mimi sasa niko naomba sana njo sibarikiwe. Angalia mzuri faso yako ya kutoa. Unazoea Mungu. Mungu haiko hata sa rafiki yako, juna rafiki yako usimupa 1000 francs. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnekalo kuna barafiki yenu, si makado njo makado tunaonaka kwa kuma anniversaire. Utaangalia gisi mtu iko nenda kadone mwenzake unasema Yesu huyu gisi unamuona pale Mungu taka kuonesha ni yake. Yana ya kwanza hata umu mkitunga sadaka mwezi enda ni $5 ni $10. Anaka mkitunga sadaka mwezi enda $20 mwezi enda 50. Mimi anaweza enda ku anniversaire ya mwingine. Anabeba grand super tunavionaka.
Masipere, mapake ya masipere, anauza kama ni mashampanye ngapi, ma dépenses inutiles. Jule mwana bebea vile vyote alikupatia pumzi. Siko rafiki yako juu Mungu angaliki nakupatia kupumua. Mungu afetu hivi pa atoshe kale kapumzikaki. Si batakulia tu 2 jours 3 jours unaona bakia histoire. Bwana Yesu asifiwe. Tupende Mungu na tumuogope, na tuogope Mungu mufason yetu ya kutoa. Haiko tu kuacha zambi. Na ndio maana unaona watu wa mingi banogopa Mungu abafee zambi, mimi ni ba maskini. Juu bana kama kwa Mungu ni mieti. Kwanza batu wenye banaishi utakaso ba mingi majorité abatoaki hata. Anaanza tu kile utakaso yake itaremplacer kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tushimame na sadaka yetu. Kila mtu asimame na sadaka yako noko ni presenter Mungu, ambia Mungu mimi nakuya na sadaka yangu siku ya leo na mimi nakuomba uipokee. Na sadaka bakia tupa kwa Mungu. Unakia na sadaka yako, tia yo na adabu. Ujue kama kwenye huko ni mbele za Mungu, hapa ni mbele za Mungu. Karibia na sadaka yako noko nasema Mungu unipokee, lakini ukwe na kitu kupenda muro yako, kama usikwe na kuya kwa Mungu na ma 1000 francs, ma 5000 francs, voire même ma 10,000 francs. Uko mtu mwa ustahili tena hata 10,000 francs kuitia mkitunga ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Karibu, simama na ukaribie na sadaka yako na Mungu akubariki.